Sasa hivi inawezekana ndio mzee ambaye umebaki sasa kwenye mpira kwa muda mrefu kwenye mpira wetu kwa kuongoza na bado upo mpaka sasa.
Sina hakika, lakini nilikuwa na 50,000 ndani mfukoni, nikajua hapa rahisi kuibiwa, bora nife na hii hela. Nikaichukua hiyo hela nikaichomeka kwenye nguo ya ndani. Natoroka kazi, natoroka Tabora nifuate Yanga na nina pesa kwenye socks kuirekebisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu ambavyo vinakumbukwa, lakini hiyo ajali sasa nilipougua hii nikiwa bungeni, nilipokuja kupimwa hapa Muhimbili, ukumbuke nikiwa Dodoma nilipatwa shida moja ambayo mpaka ilileta hofu.
Ndio. Vilipungua. Ndio.
Tulikuwa na bonanza na watu wa CRDB siku moja, ilikuwa Ijumaa saa 12 jioni, nikasikia mimi usingizi, na unajua mimi ndo nilikuwa manager, ndo mtendaji wa michezo yote bungeni, sio mpira tu.
Wa timu.
Kwa hiyo nikamwambia mwenzangu, yupo kijana, yuko bwana mmoja anaitwa Kizingiti. Nikamwambia Kizingiti, yeye alikuwa katibu, nasikia usingizi, ngoja nikapumzike. Basi kesho meneja, kesho. Nikaondoka. Ilikuwa Ijumaa. Nililala usingizi bila kuamka mpaka Jumatatu kabisa.
Kweli?
Na sijui, sio kwamba natoka labda nimekwenda toileti au nimerudi, hapana.
Ulivolala mpaka Jumatatu.
Nilivyolala mpaka Jumatatu. Kwa hiyo nilipoamka sijui leo ni lini na ni saa ngapi. Kwa hiyo ndio mwendelezo wa kuja kuugua mahututi. Kwa hiyo walipokuja kuninania hapo akasema hapana, uwezekano mkubwa ulipopata ajali kuna tatizo lilijibanza tu hivi kichwani huko. Kwa sababu hata wakati ule watu walifikiri labda nimelani mental. Mimi naongea sana. Fikiria hivi nikiwa mzima naongea sana.
Ndio.
Lakini ukipata tatizo kichwani unaweza kuwa unaongea sana kuliko. Kwa hiyo hizo ndio shida. Umeniuliza shida gani ambazo zinatokea baada ya ajali. Ni jambo ambalo usilipe, yani hakuna anayependa, lakini usiombe likakufika. Ajali ndio maana wale wanaokufa hawawezi kusimulia. Ehe, lakini ukiachwa kama hivi, mimi nimekuwa mlemavu toka 88 mpaka leo zaidi ya miaka 30, si ndio?
Zaidi ya miaka 30. Tuache kidogo hiyo safari yako ya hapo, nataka baadaye tukirudi tusogee ilikuwaje ukaenda bungeni. Lakini una watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne na wajukuu wanne.
Watoto wanne na wajukuu wanne. Wa kike wawili, wa kiume wawili.
Watoto wa kwanza ni wa kike, watatu wa kiume, ila wajukuu wote wa kike.
Ndio. Wajukuu wote wa kike.
Wote wa kike. Yeah.
Vijana wako wote wameshaoa.
Vijana wangu hawajaoa, lakini mmoja anaoa mwezi Aprili na mwingine baada ya miezi 6 ataoa. Ehe, lakini dada yao ni mtu mzima zaidi na ana mji wake na mume wake.
Ndio.
Yeah.
Na mama yao ni mmoja tu.
Wa mama wawili.
Na mama wawili.
Ehe. Yule mkubwa mama yake mmoja, na wale watoto mke wangu, marehemu mke wangu ndio alizaa watoto watatu.
Okay. Umejijenga wapi zaidi?
Kujijenga nini?
Kwa maana ya mji wako Mwanza ama
Sasa kwa sababu familia yangu wamesha kuwa watu wazima, nakula pension yetu saizi.
Ndio.
Mimi nina mji Mwanza, nina mji hapa Dar es Salaam na nina mji Tabora.
Ndio. Ndio. Okay.
Ehe, kijiji anapopatikana kwa sasa ni hapa Dar es Salaam, kama hivi hapa Dar es Salaam na Singida kwa ajili ya shughuli yangu ya timu ya Singida Fountaingate.
Unapopatikana mara nyingi zaidi ni hapa Dar es Salaam. Mechi. Okay.
Lakini mji wangu uko Mwanza, na hata hivi juzi ulivyonitafuta nilikuwepo Mwanza.
Umeusaidia mpira wa Tanzania ama mpira wa Tanzania umekusaidia wewe?
Vyote viwili. Naanza na kusaidia mpira.
Ndio.
Mimi naweza kusema nimeusaidia sana mpira, kwa maana nilikuwa natoa rasilimali zangu kwa ajili ya mpira, lakini na mpira umenisaidia mimi kwa maana ya kujulikana.
Ndio.
Ni ukweli, ukimuuliza mtu wa mpira anayejua mpira kwa Tanzania hawezi kushindwa kunijua kwamba Mzee Kadutu hivi na hivi. Mpira nimeusaidia kivipi? Watu wengi wa mpira nimewasaidia. Hivi vyama vya mpira nimevisaidia, klabu nimezisaidia. Tuanze na Mwanza. Nadhani hiyo unajua zaidi kwamba Mwanza nimesaidia mpira kwa kiwango cha juu sana, na nimekuwa nasema kila wakati bila kujali kwamba mimi mapenzi yangu ni timu gani. Una habari kupanda kwa Mbao. Tulikuwa na chama cha wilaya Ilemela na wenzangu kina Msaka, basi tukatengeneza utaratibu wa mashindano kule kuhakikisha ligi yetu ya wilaya iwe nzuri na baadaye ligi ya mkoa iwe nzuri. Kwa tukatengeneza hiyo nikitoa rasilimali zangu tuhakikisha kwamba mpaka Mbao ikapanda. Bahati nzuri, ndio maana nimekuambia unanisaidia, heshima nayopewa na viongozi wa shirikisho ni heshima ya juu sana. Tulikuwa na Tenga, Rais Tenga, na ni mtu mwenye hekima sana. Yeah. Lakini tuliweza kushirikiana naye vizuri, tukimuita. Unajua haya mashindano ukipata kiongozi wa juu wa mpira watu wanayathamini kwamba hapa kweli kuna kitu serious.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa tumeendesha hayo mashindano, nanunua kila kitu kama hivi, yani baada ya kuita sponsors, iwe jezi kwa kila timu, iwe zawadi, iwe nini, zote tulikuwa nilikuwa nafanya. Kwa hiyo ikafika hatua kwamba tunamuita Tenga, anakuja. Tenga alikuja, katibu mkuu wake, wote wanakuja. Wanakuja Mwanza kwa ajili ya labda ya tukio hilo. Tuje Toto. Toto ilikuwa iko mahututi, iko ICU kabisa. Watu wa Yanga waliopo Mwanza walishaitelekeza, na watu wa Simba walishagomea kwa sababu ya uswaiba wa Yanga, lakini mimi nikasema hapana, hii fursa nilionayo mimi wacha tu na huku itumike. Mbali ya kutumika kanisani, hii fursa ninayoipata itumike na huku. Nikamwambia njoni. Mna shida gani? Oh, mishahara ni tunalipana mishahara baada ya ushindi. Yaani mimi nilikuwa nawalipa haki zao.
Ulikuwa unawalipa.
Sio kwamba mkishinda nitawapa milioni kadhaa. Mkishinda nawapa haki yenu ambayo watu wenu wameshindwa kuwapa. Kwa hiyo ligi ile tumehakikisha kwamba timu isishuke. Kwa hiyo ikawa ikishinda mechi tunakwenda Villa, na muita mhasibu wao anakaa hapo na orodha ya wachezaji. Sasa kwa sababu hela hizo mimi nilikuwa nasimamia mwenyewe, watu watoto wewe unawajua wakorofi, wakaleta hoja kwamba haiwezekani Kadutu mtu wa Simba aweze kushughulika na Toto. Nadhani unakumbuka. Ehe. Lakini nalipa mishahara karibu mishahara ya miezi 6 nalipa kutoka mfukoni mwangu kabisa. Ehe. Na watu huyu sijui anatoa wapi hela, maswali kama hayo. Unaona? Kwa tukaweza ile, na mechi ya mwisho tulikuwa tunatafuta point 9, mechi ya mwisho ikawa tunacheza na Yanga.
Dar es Salaam, Mwanza.
Kule kule Mwanza. Baada ya hapo timu ianze kutoka, lakini tuwe tumeshafanikiwa kupata point 9 na Toto ibaki. Kwa hiyo Yanga akachukua goli 3. Pamoja na kumpa hela, yupo mchezaji mmoja bado siwezi kumtaja hewani, walimpa pesa akaachia, akaanza kuachia magoli mawili akarudi, lakini mwisho mpira 3-2 ile timu ikabaki. Haya, nikamwomba Tenga, timu Taifa Stars ilikuwa na maandalizi. Basi nikamwambia Tenga, akawa anawasiliana na mimi na nini kwamba vipi Kadutu tunaweza kuileta huko mkasaidia baadhi ya gharama. Nikamwambia walete. Kwa hiyo Taifa Stars ililetwa pamoja na Harambee Stars, wote kwa pamoja walikuwa wanakuja kucheza mechi kule.
Baadhi ya gharama nilibeba mimi. Hebu fikiria tu. Ehe. Si kwamba mimi ni tajiri, mimi mlofa. Lakini Taifa Star na Harambee Stars zinakuja kwa maombi yangu mimi na chama cha mpira cha Mwanza. Kumbuka alikuwepo Mabruki pamoja na Songora. Tulikuwa tuko vizuri sana. Tulikuwa tuko vizuri sana. Kwa hiyo wamekuja kucheza mechi, friend match pale. Baadhi ya gharama nilipa mimi kama usafiri nini, na bahati nzuri nilikuwa na gari ndogo Costa, kwa hiyo ilitumika vizuri na mambo mengine tulilipa. Yani tulikuwa tuna ushirikiano mzuri sana. Lakini Tenga alikuwa ananipa trip za kwenda nje na Taifa Star kama ambavyo Karia amekuwa akifanya. Na Karia amekuwa ananiambia, mheshimiwa, nenda labda na Taifa Star Uganda wapi, na kwenda nao. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Vingine mpira umenisaidia, lakini mimi nimeusaidia. Njoo sasa wakati niko na wenzangu kina Mchongi, tulikuwa na Nationwide Entertainment, taasisi hiyo tunashughulika na biashara ya mpira. Kwa hiyo klabu ikipata ubingwa, iwe Simba iwe Yanga, tunaitengenezea Champions Tour. Tumetengeneza Champions Tour kwa Simba, tumetengeneza Champions Tour kwa Yanga. Ndio maana unaweza kukuta, na kama mtu ana hasira, mimi akiniona nazungumza na watu wa Yanga anaweza kufikiri kwamba labda tunakula njama. Wale wananijua na mimi ni mtu wa mpira. Kwa hiyo tumetengeneza Simba wamekuja Mwanza, sio mara moja, kama mara tatu hivi. Tunachukua labda timu kutoka Uganda au kutoka Rwanda au kutoka wapi, inakuja. Fikiria yote hiyo nalipa mimi. Wenzangu kazi yao, mtaji wao ni kuorganize. Kwa hiyo inacheza na Simba labda Mwanza, inakwenda Shinyanga, alafu inakuja kucheza Dar es Salaam. Na Yanga hivyo hivyo. Tena Yanga nimewahi kuipeleka mpaka Tabora.
Ala.
Wanacheza kwa sababu ukicheza mechi moja huwezi kupata faida. Hizi friend match huwezi kupata. Lakini wakati ule vilabu vilikuwa havina hela. Ndio maana walikuwa nakubali. Leo hii hawezi kubali. Vilabu vyote vina sponsors.
Hebu tuende kwa haraka kutokana na muda. Umefanya kazi na viongozi wengi kwenye uongozi wa juu. Umefanya kazi na Mzee Tenga, sasa uko kwenye nani alifanya vizuri zaidi kwenye kuongoza mpira?
Hawa watu wote wamefanya kila mmoja kwa nafasi yake. Kumbuka Tenga amechukua uongozi wa TFF tukiwa tunatoka kwenye hali mbaya ya magomvi kila siku. Kulikuwa na ugomvi kila siku. Na chaguzi zake, we Juma hujabahatika tu. Chaguzi za TFF au FATI zamani mpaka watu wanaruka ukuta.
Ala, si mchezo.
Kaa kabisa kabisa.
Kumbe hizi figisu figisu za leo ni za kitoto.
Hizi za kitoto. Kwanza ni amani tupu.
Eh,
Mpaka mnafikia sijui kuweka pingamizi, sijui nini.
eh.
Hivi ni vya kitoto.
Jamani, pingamizi uweki.
Nakwambia hivi ilikuwa ni shughuli. Pia mnaweza mkaamka mnajua leo tuna uchaguzi, mmekaa hivi ukumbini. Ghafla inakuja ya nani? Injection court.
Mm.
Court injection.
Ndio.
Inazuia uchaguzi. Hebu fikiria.
Umeshajipanga kwa ajili ya kupiga kura.
Yaani mmekaa sasa mnasema aletwe mmoja mwanze kumhoji hapo. Yaani ilikuwa hatari. Lakini serikali ilikuwa inajaribu kuangalia, na kuna matukio ya kutaka kufungiwa kwa sababu serikali ilikuwa inaingilia kila wakati fati, mara huyu mara uongozi umeondolewa, mara wajumbe wenyewe wameuondoa. Mwaka mmoja wamekuja Mwanza kwa mkutano mkuu, nadhani ndio kuingia kwa mzee Ndolanga. Yeah. Yaani mapinduzi tu kila wakati.
Mm.
Hey, yani hakuna maendeleo.
Watu wanawaza uchaguzi na mapinduzi tu.
Yaani mkutano ulikuwa unajaa mapinduzi basi, uchaguzi na mapinduzi. Ile mikutano ya kawaida ambayo kama hivi kila mwaka si nani TFF inafanya, ile ilikuwa yani mkienda mnajua kabisa hapa kuna lolote itatokea, na usiku kucha zinatembea kampeni za kuwaondoa watu. Sasa turudi, Tenga amekuja kaweka misingi ya uongozi. Kaweka misingi ya uongozi, na Tenga ni namuona mtu mwenye busara sana. Hali ilikuwa mbaya kuileta hapa mpaka Karia anakuja, alikuja nani?
Malinzi.
Malinzi. Alikuja Malinzi. Malinzi naye alipoingia yapo ya aliyofanya, lakini yapo ambayo watu hawakupenda. Nadhani kama atasikia atakumbuka. Kwa mfano hili la kupunguza delegation ya Congress, kupunguza wajumbe.
Wajumbe ndio.
Bahati nzuri ilianzia kwake.
Hii ilianzia kwake.
Bahati nzuri kama hivi nimekwambia, viongozi wote mimi nimefanya nao kazi na niko nao vizuri. Kwa hiyo tukashauriana, nikamwambia Malinzi, hili huku tunaenda Tanga, achana nalo.
Ah, ukamwambia.
Nilimwambia huko litaenda kuleta tabu, kwa sababu watu wa mpira wanapenda hiyo gathering, mkikutana wanaipenda kuulizana, vipi bwana, habari za Iringa za siku, vipi timu yenu.
Ndio.
Hilo tu. Wewe umehudhuria mikutano mingi ya mpira, kwani kuna kitu gani wanazungumza kule?
Ni stori zao tu.
Story tu na kucheka na nini, yani mtu anafurahi kumuona mwenzake siku nyingi hawajamuona. Nikamwambia huko Tanga watalikataa hili kweli. Hakuamini. Sasa unatoa ushauri, si ndivyo? Unauacha. Tukaenda kule, kilichotokea kule
Vita yake haikuwa ya kitoto.
Yani hilo yani itaka kurudi ile ya mapinduzi, hapana na nini, maswali mengi na nini. Kwa hiyo likashindikana, lakini hoja ilikuja kupita baadaye kwamba wajumbe lazima wapungue, kama hivyo wamepungua, baki wawili, mwenyekiti na yule mjumbe.
Ndio. Mpaka mjumbe.
Unaona, of course TFF imetengeneza utaratibu wa kila kundi kuwakutanisha. Kwa mfano kuna mikutano ambayo hata zamani ilikuwepo, mnakutana makatibu, wanakutana wenye viti na nini, ndio mpira unavyokwenda. Kwa hiyo Tenga akamaliza. Karia alikuwa makamu wake na Malinzi.
Ndio.
Kwa hiyo kilichomsaidia Karia na kinachomsaidia ni kuona yale ambayo alikuwa anayaona mwenzake Malinzi anayafanya, labda akishauriwa anakataa au hivi, ndio ambayo alipokuja alikuja na first 11 yake, kama unakumbuka, kama ulipata ile saa ipo imetaja first 11 yake, mambo muhimu ambayo alikuwa anayataka kuyafanya na anayafanya.
Anakwenda anafanya. Nakumbuka.
Kinachomsaidia ni kwanza kuondoa migogoro na serikali, yani kuanzia kwa Tenga migogoro na serikali ikaisha, kwa sababu zamani ilikuwa msuguano na serikali kila kukicha.
Kila kukicha.
Lakini kingine ninachoweza kusema kwa sasa, huko nyuma hizi pesa za FIFA zilikuwa zinakuja, hatukuona zinafanya nini huko nyuma kabla ya Tenga. Kabla ya Tenga hatukuona.
Lakini pesa zilikuwa zinakuja.
Yani ukiwaacha hao watu wawili, kiongozi mwingine wa mpira maarufu na ambaye nilimkubali ni marehemu Mzee Said El Mamlu. Yule ndio aliyetupeleka AFCON. Lakini kwa maana ya pesa hapo katikati hapo, hao jamaa wa mapinduzi, hapakuwa na jambo linafanyika hapo kabisa kabisa, ilikuwa hamna. Kwanza hata mpira ulikuwa tena umeanza kudrop.
Kudrop kabisa.
Ulikuwa umesha drop.
Mzee Kadutu, ulikuwa na pesa nyingi sana. Mimi nilikuwa naambiwa wakati sijakufahamu, naambiwa kuna mzee Kadutu namjua, mzee namsikia, ulikuwa na pesa nyingi sana. Ni wakati gani ulishika pesa nyingi sana, ukawa na hela nyingi sana?
Na sasa nani alikuambia kama zimeisha?
Na wala sijasema zimeisha. Niliambiwa tu ulikuwa na pesa nyingi.
Yeah.
Ni nyakati zipi? Kwa sababu haiwezekani kila siku pesa zikaa pale pale, hata kama zikiendelea, lakini ni nyakati zipi ulikuwa na hela nyingi sana?
Kwanza uelewe, mimi toka nikiwa mvulana kazi zangu zote nimefanya za pesa. Kwa miaka 40 nashughulika na pesa kwa maana ya finance and administration. Kila nikitoka ajira hii nikienda hii nashughulika na hilo. Kwa hiyo ndo kifupi ni hivyo. Kila ajira ina mafao yake na ni namna gani wewe unaweza kuzitumia. Sasa Ni namna gani napata hiyo ni mimi mwenyewe najua, lakini ni namna gani natoa. Mojawapo mimi natoa sadaka kanisani, ingawa sio vizuri kusema, lakini mimi natumika zaidi kanisani.
Ndio. Ndio.
Ndio maana hela zangu mimi nikipata zinatumika mpirani na kanisani. Hilo kila siku nawaambia watu
Mpirani na kanisani.
na kanisani. Nahakikisha kama kuna jambo kanisani nalifanya. Kwenye mpira kama kuna jambo kwenye mpira nalifanya, hata kama senti 5 yangu ya mwisho. Kwa hiyo hizi ajira ndio zimekuwa zinanipa pesa. Sasa imefika wakati wa kustaafu.
Lakini wakati gani wa ajira ulipata pesa nyingi? Yaani hata mimi ni mwandishi leo, kuna wakati naweza nikasema wakati fulani nikiwa Dodoma kama nahisi nilipata sana pesa. Wakati gani wa ajira ulipata pesa nyingi sana?
Nyingi tu ajira zangu nyingi, naweza kusema zote.
Mm.
Ukiacha nilipokuwa kwenye shirika la umma, bodi ya biashara ndani ilikuwa sio sana, na nilikuwa bado mvulana na mishahara by then ilikuwa midogo.
Mm. Mm. Mm.
Unajua mshahara wangu wa kwanza mimi kupata ilikuwa shilingi 780.
Mshahara wako wa kwanza. Mm.
Shilingi 780. Sasa huwezi kusema, lakini zilikuwa zinatutosha kwenda disco wapi na inatosha.
Wakati huo.
Lakini baadaye mimi nimekwenda kwenye makampuni. Nilipotoka kwenye mashirika ya umma nimekwenda kwenye makampuni binafsi.
Mm.
Nimefanya kazi kwenye makampuni ya mafuta, petroleum products ambazo duniani kote lazima ukubali kwamba sekta ya mafuta ina pesa.
Mm. Mm.
Nadhani umeanza kunielewa.
Nakuelewa. Mm. Hapo ndo burungutu vilikuwepo vya kutosha. Mm.
Baadaye nimefanya kazi kwenye viwanda vya kukamua mafuta penye, lakini baadaye nimefanya tilapia.
Mm.
Baadaye nimeingia mgodini, kwenye makampuni ambayo ni makampuni ya nje.
Mm. Hapo mgodini hapo nasikia ulikuwa nazo za kutosha kabisa. Eh, ndio.
Kwa hiyo yale, kwa sababu wale wana, alafu lazima uelewe mimi nilikuwa kwenye renki kubwa kwa maana nakuwa ni ndiye mtendaji, na bahati nzuri wazungu wakikupa kazi ya utawala wanakupa na kazi ya pesa pia, unasimamia yote mawili, finance na administration.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hivi vitu viwili utakuwa mtu wa ajabu sana kwamba uendelee kuwa mlofa.
Mm.
Nashukuru, mimi nashukuru kazi zangu hizo zote
Eh, ndio. Mm.
zimenisaidia kuliko ubunge.
Kweli eh?
Naweza kudeclare kwamba mimi bungeni sikujenga, lakini nyumba zangu zote nimejenga nikiwa na ajira zingine.
Kweli. Au ndo maana pia ukutaka tena kwenda awamu nyingine baada ya
Awamu nyingine hiyo niliamua hata sijui bungeni kuna nini.
mm.
Nilisema tu maadamu watu wa Ulyankulu nimewapa jimbo basi. Sikutaka, lakini waliponilazimisha
Mm.
nikasema basi kipindi kimoja.
Kipindi kimoja. Na hivi wakati binadamu akiwa na pesa nyingi marafiki wanakuwepo wengi eh?
Lazima marafiki wawe wengi.
Mm.
Lakini mimi nimejifunza jambo moja.
Mm.
Ukiwa na fursa, tusiseme pesa.
Mm.
Ukiwa na fursa, jitahidi kuongeza marafiki badala ya maadui.
Ukiwa na fursa.
Ukiwa na fursa.
Mm.
Vinginevyo hata nyinyi msingekuwa mnanisogelea. Msingekuwa mnawasogelea watu ambao wakiwa na pesa basi wanaongeza maadui.
Mm.
Jitahidi sana ukiwa na pesa, kwa sababu utakapoishiwa pesa maadui watakuja mara mbili.
Mm.
Watakuja maadui ambao hawakutaka wewe uwe na katika hali hiyo, na wale ambao labda wewe ulijifanya kuwa mbali nao. Kwa hiyo lazima utengeneze uwe karibu na watu, utengeneze marafiki wawe wengi.
Wakati ukiwa uko vizuri. Mm. Ukiwa bungeni sikuwahi kukusikia sana unaongea sana hii kuchangia purukushani hii tunayoiona bungeni. Kwa nini?
Mimi sasa leo nitakupa kazi, nenda YouTube kaangalie kazi zangu zote, alafu mimi sina maneno ya kulembalemba.
Mm. Mm.
Mpaka bungeni walinichukia, hata wakisikia hii wanajua.
Mm.
Bungeni mimi sikuwa na maneno mazuri mazuri ya kulembalemba.
Mm.
Bahati mbaya sasa ndio maana nakwambia yawezekana wewe hukunifuatilia.
Mm.
Leo sasa ukimaliza hapa, ingia YouTube, mtafute John Kadutu, ndio utajua kwamba kumbe huyu bwana ilikuwa ni hatari.
Ndio. Na ile vita ulikuwa nayo siku ama sikufuatilia mimi. Hii vita ya Purukushani tu,
Ukufuatilia.
inawezekana.
Mimi kwanza nilikuwa sipigi makofi kushangilia kama jambo ambalo sijalipenda. Siwezi kupiga piga, unapiga maje makofi nani jimbo lako hawajapelekewa huduma unayoitaka.
Hivi bungeni
Takupa mfano, jana kuna jibu mbunge wangu aliuliza swali la kuhusu kata tatu kule Ulyankulu. Sawa. Ile swali nimeanza kuliuliza mimi toka 2015. Majibu yale yale ambayo jana walimpa. Sasa kwa nini ufurahie jambo ambalo serikali inajibu kwa uongo?
Ndio wanatoa.
Na nilikuwa nawaambia moja kwa moja.
Hivi bungeni kule nitaangalia.
Nina uhakika ukienda leo YouTube utarudi kwangu kuniambia.
Hivi bungeni kule ni mara chache sana kupata majawabu ya uhakika.
Majibu ya uhakika ni kidogo sana.
Kule porojo tu.
Kwa sababu gani? Mfumo, mimi naweza kusema mfumo na wanisikie tu watasema wenyewe, maana mimi huwa sijali. Mfumo wa maswali bungeni sio rafiki. Sio rafiki mfumo.
Mfumo wa maswali.
Kwa sababu mfumo wa maswali, unajua huku mnaweza kuona kama mfumo wa maswali lazima utayarishe maswali uwapelekee. Si ndio? Hapo ni kwa ajili ya takwimu.
Ndio.
Hapo vizuri. Lakini majibu utakayo, maswali utakayo, utapewa majibu. Sijui umenielewa? Kwa maandishi. Pale anakuja kusoma tu. Tayari wewe umeshapewa.
Una majibu tayari.
Una majibu. Utakachouliza ni swali la nyongeza ambalo majibu yake ni bla bla. Majibu mengi ni bla bla. Yale yanayohitaji maamuzi huwezi kupewa.
Na lile haliwezi kubadilika.
Yalibadiliki, yani utaratibu wa kuja kwamba hujaridhika uende uombe tena na nini, yani utapoteza muda. Nimekupa mfano swali la jana limejibiwa jana, na hata mbunge wangu aliiambia serikali.
Uliuliza 2015.
Bahati nzuri Ulyankulu sisi hatuna, yani kila anayechukua ni aliwaambia serikali jana hajaridhika na majibu hayo, kwa sababu hayo majibu toka 2015, yani wanakopi tu. Wanakopi tu. Sasa hayo, na hakuna njia nzuri ya kulumbana na waziri mule. Hakuna room ya kuweza kulumbana kwamba bwana na kumwambia hilo hapana.
Kwa hoja.
Yaani unaweza kusema tu sijaridhika, kwa sababu bunge limetengenezwa kwamba lugha ziwe nyepesi sana. Na ndio maana wakati mwingine watu wenye hasira na kama mimi kukaa bungeni ni ngumu sana. Mimi bungeni niliona nitakosana na watu, niambie kabisa, niliona nitakosana na watu kwa sababu mimi kubembelezana bembelezana sipendi.
Hivi ungekuwa na mamlaka zaidi ya kufinyanga finyanga bunge likae vizuri, ungeanza na kitu gani ili tuwe na bunge zuri?
Kwanza kanuni zingebadilika na muundo tu wa uendeshaji labda. Lakini sasa muundo huu unaweza kuambiwa ni muundo wa Jumuiya ya Madola. Mabunge ya Jumuiya ya Madola. Sasa huko wakoloni walitutengenezea utaratibu wa kuogopana. Akisha kuwepo spika kule au mwenyekiti wa bunge, lazima kuna kanuni inamlinda wewe usiweze kuleta harassment. Lakini mambo mengine bungeni yanayofanyika sio mazuri. Mengine mazuri, siwezi kusema kwamba ni mabaya, lakini taratibu za kuwafikia, yani wananchi wapate kila ambacho wanachokitaka na majibu wapate, sio sana za kwenye mikutano. Ni kweli lazima mtengeneze, hamwezi kwenda tu bila utaratibu, bila kanuni, hamwezi kwenda.